Hongera kwa ushindi ambao mmeupata katika mchezo wa siku ya leo.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika mazingira ambayo pressure ilikuwa kubwa sana, Coastal wamecheza vizuri sana na mashabiki walikuwa wamejaa wengi sana hapa. Tumeweza kupambana, tumepata pointi tatu. Pata goli moja muhimu, tumepata pointi tatu muhimu. Namshukuru Mwenyezi Mungu na tunaamini tunakwenda kwenye mapumziko. Viongozi wanayo muda wa kutosha sasa wakiwa wamerelax kufanya tathmini ya kutosha ya timu, kama kuna haja ya nyongeza kwa dirisha dogo wafanye maboresho, turudi kuwa imara Januari inshallah.
Coastal waliamini watapata alama moja, lakini sivyo bahati, wameondoka kichwa chini miguu juu hapa.
Coast ni wanaume, wamecheza mpira mzuri, wamecheza mpira mzuri sana. Na ambacho Coast nawapongeza leo, hawakujiangusha hapo kwa kucheza mpira. Sio timu ambayo ilikuja hapa kwa kutafuta sare, ilikuja kutafuta ushindi. Ndio maana walipambana, hawakuwa na muda wa kupoteza, wakawa wanainuka wanapambana kutafuta ushindi. Bahati mbaya tu technical bench yetu ilisoma vizuri mchezo, tufanya ile sub ya kucheza double striker ikaweza kutusaidia, Prince Dube akawa huru na akaweza kuwadhuru Coast hapa.
Zungumzia ubora wa Prince Dube, kuna watu walikuwa wanambeza.
Sisi tunafahamu quality ya Dube na sio sisi tu, kila Mtanzania anafahamu. Dube sio kwamba katoka mahala ambako hakujulikani. Ametoka timu inaitwa Azam, kila mmoja anajua quality yake na alivyokuja Yanga msimu wa kwanza, msimu wa pili, tunajua Dube anafanya nini na anaweza kufanya nini anapokuwa kwenye ubora wake. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la muda kumvumilia, na tumetoa fundisho kama Yanga Afrika, mashabiki wetu katika nyakati ngumu Dube tumevuka naye na leo anatupa furaha sasa, sababu sisi tulimvumilia yeye katika nyakati ngumu na leo katika nyakati ngumu kwenye pitch ametugea furaha sisi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, nafasi ya pili hivi sasa kwenye msimamo.
Nafasi ya pili bado sio ya kwetu hiyo. Kuna mara tunakwenda inshallah.
Kuna mara
Tunakwenda nafasi ya pili sio nafasi ya Yanga. Yanga haiwezi kukaa hapa ikasema kwamba nafasi ya pili ndiyo mahala pake. Kuna mahala tunakwenda. Inshallah Mungu atujalie kheri, tuendelee kupambana, tutafika mahala ambako Yanga inatakiwa ikae.
na unahisi washindani wenu wanavyozidi kuteleza kwa namna moja au nyingine, ninyi inawapa nguvu ya kusonga mbele?
Nani ni mshindani wetu? Nani anaongoza ligi sasa hivi?
Anayeongoza ligi JKT.
JKT. Sawa. Ameteleza?
Lakini washindani wanaofahamika siku zote ni
Sasa wewe unasema historia kaka.
Wanalia na jasusi.
Achana zilipendwa eh?
Wasema bana jasusi vipi?
Umesikia matokeo yao?
Matokeo nimeyasikia, wala nisiwe mnafiki. Nimeangalia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili nikaja hapa. Nilikuwa na uhakika na hii mechi. Mimi simeongea na nyie juzi. Si ndio?
Ndio.
Nilikuwa hii mechi nilikuwa naweka nao kwamba watakufa tu.
Kwa nini? Kwa nini?
Nilikuwa naweka nayo. Wewe jua tu nilikuwa naweka nao watakufa tu. Haja juzi alishaongea muda mrefu. Yaani sasa hivi waliokuwa wanahisi ni utani. Mambo ndo yanazidi kunoga sasa. Mambo ndo yanazidi kunoga. Na jasusi, niwaambie mashabiki wa Yanga, jasusi yupo imara. Tuendelee kumuombea dua. Anafanya kazi yetu vizuri, anafanya kazi iliyotukuka, kazi ambayo tuna kila sababu si wana Yanga kumpongeza. Kwa hiyo jasusi yuko salama kabisa, hakuna hata mtu mmoja aliyemshitukia, yuko salama kabisa jasusi wetu. Sasa nataka nikupe kodi.
Ali, Ali, Ali.
We Diego!
ALLY KAMWE.
Diego njoo bwana.
Nilikuwa kuuliza sana Diego, alikutumia salamu.
Huyu hapa Diego mtu bingwa kabisa. Njoo Diego eh? Hapana bwana. Hawa si waliweka nazi. Zile nazi mnaenda kufanyia nini sasa? Mnaenda kukuna au mnaenda kuzifanya?
Tunaongea tu ile.
Mnaenda kuongea tu la kuweka wapi?
Anakula wali.
Mimi niwapongeza kitu kimoja. Mmecheza mpira wa kiume, hamjalalala hapa. Yaani kiingilio mlivyoa kikubwa, mmeonyesha kwa nini kiingilio mmewa kikubwa. Watu wameenjoy. Kwa hiyo sio mbaya, football mmepiga mpira leo Coast.
Football. Okay.
Piga mpira ambao sisi wenyewe pale roho ilikuwa sema. Nimekaa pale na mzee wangu Mgunda kaniambia ulitoweka kama upepo, yaani hajui umepotea vipi. Au ulikuwepo ndio, lakini baada ya chuma ameangalia hakuoni, ulienda wapi?
Alikuwepo.
Usijisikie vibaya, usijisikie vibaya.
Hongereni.
Usijisikie vibaya, mmepambana.
Hongereni, hongereni ndo mpira wa miguu.
Unawapongeza lakini.
Mmepambana Coast, mmepambana.
Kuna mtu anaweza akajichanganya kwao.
Sasa shida yao ni hiyo. Shida yao hawa. Mtoto wa mama mkubwa na mama mdogo.
Sasa sasa usimalize maneno she.
Ndio shida yao. Unaweza kumwekea zamana hapa. Kumbe mtoto wa anti na mtoto wa shangazi.
She usimalize maneno. Jini katoka lakini mganga hoi.
Ni kweli tuko hoi, lakini tumeondoka na point tatu.
Jini katoka lakini mganga hoi.
Tumeondoka na point tatu. Kuna watu